Wapenzi watazamaji, ni wazi kwamba Raila Odinga ndiye alikuwa anazuia serikali hii ya William Ruto isifanye mambo maovu ambayo Wakenya hawataki. Yaani hata Raila Odinga hajaweza kumaliza wiki moja tangia alipoweza kuzikwa, lakini mambo maovu yameanza kutendeka ndani ya hii serikali. Serikali imeanza mchakato wa kuuza kampuni pamoja na idara 11 za serikali, taasisi 11. Hii inakuja baada ya William Ruto kutia sahihi miswada 8 pindi tu aliposikia kwamba Raila Odinga amefariki. Unaona, the moment Raila Odinga aliweza kufariki Jumatano asubuhi, William Ruto akaweza kutia sahihi miswada 8. Kati ya hiyo miswada 8 ambayo aliweza kutia sahihi, mojawapo ya mswada unamruhusu yeye na parliament kuwa na nguvu kubwa sana kuamua ni kampuni zipi za serikali ambazo zitauzwa, na wananchi hawana usemi kabisa. Hapo nyuma serikali ilikuwa inajaribu kufanya kitu, unakuta kwamba wanapelekwa kwenye mahakama, mahakama inatupilia mbali yale maamuzi kama vile kuuza makampuni ya serikali, kwa sababu wananchi ndio walikuwa na usemi, a higher say, kwa sababu lazima wananchi wangehusishwa kuulizwa maoni yao, public participation. Lakini katika miswada ambayo iliweza kupitishwa na bunge ikawasilishwa kwenye meza ya Rais Ruto, ambayo William Ruto aliweza kutia signature baada ya Raila Odinga kufariki, inamruhusu yeye na bunge la kitaifa kuamua ni taasisi zipi na kampuni zipi za serikali ambazo watauza. Hata wapeleke mahakamani, mahakama iwezi ikaingilia, kwa sababu William Ruto alikwisha tia sahihi kwamba yeye na bunge ndio wako na usemi mkubwa. So utaenda mahakamani, mahakama iweze kusema kwamba hichi kitu kiliweza tiwa sahihi ama kilikwisha tiwa sahihi. Sasa watakuwa wanafuata sheria. William Ruto hangetia maneno hayo sahihi kipindi ambapo Raila Odinga alikuwa hai, lakini akangoja Raila Odinga akafariki akafanya hivyo. Ladies and gentlemen, serikali inasema kwamba wanatafuta shilingi bilioni 100 ili kuweza kujazia bajeti kufanyia maendeleo. The president on Wednesday, October 15th, 2025, signed 8 bills including the Privatization Bill 2025, which was passed by the National Assembly. The government in 2023 identified 11 state corporations that are earmarked for privatization to weed them from reliance on the exchequer to run their corporations. Nasikia vile waliingia mamlakani hivi walianza kutambua zile kampuni ambazo watauza. Mnakumbuka kuna kipindi ambapo William Ruto alikuwa amesema kwamba atauza makampuni fulani ya serikali. ODM ikiongozwa na Raila Odinga wakakimbia mahakamani, wakasimamisha kwamba William Ruto asiuze kampuni. So William Ruto wakaenda wakaketi chini na wabunge, wakafikiri, wakarudi bungeni, wakaanza kupitisha miswada. Oh, sijui sasa wabunge na rais ndio watakuwa na uamuzi mkubwa kwenye kuuza makampuni. Na mnaelewa sasa hivi William Ruto yeye ndio kusema ndani ya bunge. Wabunge wengi wanamuunga mkono, wale wabunge hawaungi wananchi mkono, wanatetea yale ambayo William Ruto anayasema. And that is the reason as to why Raila alipoweza kufariki, Yule mtu ambaye alikuwa anapinga William Ruto asiuze makampuni ya serikali kwa sababu yale makampuni yalijengwa kupitia kwa pesa za mwananchi, William Ruto aliweza kutia sahihi mbio mbio kabla ya Wakenya kuweza kugundua. Among the 11 companies na taasisi za serikali ambazo serikali itauza. Sikiliza hizi makampuni ambazo serikali itauza inaitwa Kenya Pipeline Company KPC, ambayo atauzia mtoto wake kutoka Nigeria. Okay, ambaye atauzia mtoto ambaye ama kijana ambaye ameweza kuoa mtoto wake. Number 2, Kenya Literature Bureau. Hii ni ya vitabu. Kampuni ya tatu ni Kenya International Convention Center KICC itauzwa. Namba kidogo. Aha. Number 4, National Oil Corporation of Kenya. Number 5, Kenya Seed Company Limited. Number 6, Mwea Rice Mills. Watu wa Mlima, Mwea inauzwa na William Ruto. Watu wa Western anauza Western Kenya Rice Mills Limited. New Kenya Cooperative Creameries anauza hiyo. Numerical 11 anaiuza. Machining Complex anaiuza. Kenya Vehicle Manufacturers Limited, ile kampuni ya kuunda magari katika taifa letu la Kenya, ile kampuni ya kuassemble magari anauza. And Rivatex East Africa Limited. Nimekueleza kwamba katika miswada 8 ambayo aliweza kutia sahihi, mojawapo ni mswada wa kuweza kuuza makampuni. Na huo mswada unasema kwamba wabunge na rais ndio wako na usemi mkubwa. Sisi wananchi hatuwezi tukazungumza chochote. Sababu ambazo zimefanya William Ruto anataka kuuza haya makampuni 11, anasema kwamba makampuni haya yamekuwa yakiunda hasara. So anataka kuyauza kuelekea kwa watu binafsi waweze kusimamia makampuni hayo, na kwa sababu yanaunda hasara ayatoe kwenye orodha ya kupokea bajeti ya serikali kila mwaka, kwa sababu unaelewa makampuni kama haya yanawekewa pesa kando za kuweza kuwalipa wafanyakazi, za kuweza kufanyia renovation. Hayo ndio William Ruto hataki. Amesema ni heri aweze kuwauzia watu binafsi, wawekezaji, aweze kuwauzia mtu kama huyu mtoto wake ama mtoto mwenye ameweza kuoa msichana wake, kampuni ya Kenya Pipeline. Wananchi wamekataa. Kwa sababu gani? Mbona William Ruto anauza makampuni haya baada ya kutia sahihi, baada ya Raila Odinga kuweza kuaga dunia? It is so suspicious that William Ruto is doing this after Raila Odinga has died. Kwa sababu anajua kwamba hakuna mtu mwenye atampinga. Raila Odinga ndiye alikuwa threat kwake. This is so sad. It is so sad. Sasa hivi Gachagua aende kukataa haya mambo, utasikia oh, sijui Wamunyoro you are impeached. Oh, Wamunyoro sasa wewe huwezi ukatupanga, you are impeached. Lakini hawajui wanauza makampuni ya wananchi. Ni hasara sana. Haya makampuni yamejengwa kupitia kwa ushuru wetu, lakini serikali ambayo iko mamlakani inataka kuuza. Tayari wamekwisha pitisha mpaka sheria ambayo inawaruhusu waweze kuuza. It is so sad. Kenya Pipeline inauzwa. Huh? It is so sad. Mwea Rice Mills inauzwa. Kenya Seed, yani mpaka kampuni ya pembejeo inauzwa. Kampuni ya kuassemble magari inauzwa. Yani hii serikali iko na appetite ya pesa kiasi gani hichi? Wa Kenya sasa hivi ndio mtagundua kwamba Raila Odinga alikuwa anasaidia mambo mengi sana. Baada ya baba kuweza kuondoka, angalia, hata wiki moja haijaisha, hata wiki haijaisha, Ndio huyo ameanza. Ni kitu gani ambacho kitatendeka baada ya mwaka moja tangia Raila Odinga alipoweza kufariki ukiisha? Atakuwa ameuza kila kitu, mali atakuwa ameweka mengi kwa akaunti zake. So Kenya tumeisha, hatujui sasa tutaelekea wapi. Kitu ambacho mimi ninawasihi wala ambao mjaweza kujiandikisha kama wapiga kura, hakikisha kwamba mmepiga, yani mmejiandikisha kama wapiga kura ili 2027 tuwachague viongozi ambao hawataweza kuuza makampuni ya serikali, makampuni ya wananchi. God bless you. God bless our channel. Remember, our aim is to hit 200,000 subscribers before this year ends.